Albadili imeanza kuwarudia hiyo.
Wamesoma Albadili, sasa hivi Albadili imewarudia wenyewe. Na rafiki yangu mimi nikwambie, katika maisha yako hakuna kitu kibaya kama kuwa na njaa.
Eh?
Mimi nataka nikwambie, katika maisha yako hakuna kitu kibaya kama kuwa na njaa. Shida mashabiki wa Simba wana njaa.
Ah, Nasoro.
Nakwambia tena, shida ya mashabiki wa Simba wana njaa.
Kwa nini unasema hivyo?
Ya, kwa sababu mara ya kwanza watu wengi ulikuwa unawasikia hawa mashabiki wa Simba, sawa, wanaongea wanakuambia Mangungu wafanyaje, hamuhitaji na aondoke, ana jipya.
Aondoke.
Lakini baada ya kuitwa gerezani, leo hii wametoka, wamekuja, wamebadilika, wanakuambia Mangungu mitano tena, wengine wanakuambia Mangungu hawamtaki.
Aha. Sasa gerezani kulikuwa kuna nini?
Hawa wanaokuambia Mangungu hawamtaki, wao kwenye posho wamenyimwa. Hawa sasa hivi wanaokuambia Mangungu afae, anafaa, basi ujue wamepata posho. Shida mashabiki wa Simba, hakuna kitu kinachowasumbua njaa.
Mashabiki wa Simba?
Kitu kinachowasumbua mashabiki wa Simba njaa.
Kwa hiyo hizo hapa walizokuwa wanazizungumza leo ni nini sasa?
Labda nikwambie,
Maana wameanza kuonekana kama wana kejeli hivi.
hawa sio wanakejeli. Hawa wenzao wameitwa, wao hawajaitwa. Mimi nataka nikwambie, hawa wenzao wameitwa, wao hawajaitwa.
Hiyo mbona ya ndani?
She wangu, mimi nina password zao hawa.
Wale wameitwa ulikuwepo Nasoro?
Mimi ndo mtu wa kwanza kumpigia simu Mandala. Leo hii wanamshtumu. Leo hii wanamshtumu katika hawa walioitwa, waliopewa posho. Leo hii wanamshtumu Mandala anatoa siri kwa watu wa Yanga. Ila mimi ndo nilomtonya Mandala. Ukimwona muulize. Nilimpigia simu Mandala, wenzako anachukua posho gerezani, nenda.
Kodi ngumu hii.
Kama mimi naongopa, nyinyi waandishi wa habari, mtamtafuta Mandala, mtu wa kwanza kukugea mchongo wa hela. Mangungu kawaita wasemaji. Nani alikugea mchongo?
My influencers. Kwa hiyo kuniambia wengi wamekula hela.
She wangu, hakuna kitu kibaya mwanamume kukosa msimamo.
Kwa hiyo hawa vijana waliokuwa wanazungumza leo wana msimamo.
Hawa vijana wa Simba, hawa ongeaji ongeaji, tuna uharakini na wanaume wao.
Na walakini sasa umeanza kuwavua nguo Nasoro.
Na wanaume wao. Kwa sababu sio kwa vua nguo, kwa sababu jue mwanamume akiwekaga msimamo wake haupindi.
Ndio.
Mwanamume akiweka msimamo wake hapindishwi. Hawa miezi mingi, huu mwaka wa pili wanakuambia Mangungu afanyaje?
Aondoke.
Aondoke. Rafiki yangu ameenda gerezani, yaani wameenda gerezani wamekaa dakika 45 tu wamerudi wamebadilika.
Wameenda wapi?
Yaani wameitwa gerezani dakika 45 wamerudi wamebadilika na wameyasahau yale ya nyuma yote wanayaongea. She wangu waandishi wa habari, mimi nikwambieni kitu kimoja. Ujue hawa mashabiki wengine wanaongea kwenye mitandao hawajui kama kuna watu sisi tukiongea wanatuamini.
Ndio.
Kuna mtu ujue akiongea na solo Yanga anajua kabisa 99% ile jambo la ukweli.
La kweli kama bidadi.
Kuna mtu akiongea Kisugu anajua ile jambo la ukweli. Akiongea GB kuna mtu anajua kabisa ili jambo la ukweli. Akiongea Malaika anajua kabisa ile jambo la nini? La ukweli.
La ukweli.
Sasa kama wewe siku zote unawaamanisha sawa mashabiki wako kuwa Mangungu hafai, leo umeitwa gerezani dakika 45 umebadilisha maamuzi.
Dakika 45 tu.
Dakika 45 tu, yani hawajakaa muda mrefu. Mangungu hajakaa nao masaa matatu au manne. Alikaa nao dakika 45 tu. Wametoka wamebadilisha yani kauli zao, msimamo wao.
Kauli zao ndio. Mangungu apepewe.
Na ndio maana Ahmed Ally alivyosema hawa wagawa utamu, mimi nakubali hawa wagawa utamu. Ahmed Ally alivyosema hawa wagawa utamu, mimi nakubali ile neno moja kwa moja, hawa wagawa utamu. She wangu sasa hivi shabiki wa Simba ukitembea barabarani umuoni. Hila wapenda hela hili hawalijui. 99% mashabiki wa Simba sasa hivi wanatembea jezi zao wanatia kwenye mifuko.
Ndio.
Wakitaka kuhojiwa ndo wanatoa kwenye mfuko wanavaa.
Wakimaliza?
Yaani mkimaliza nyinyi kuwahoji, jezi wanatia kwenye mifuko. Mkitaka kuwahoji wanavaa. Kwa nini? Kwa sababu timu inafanya vibaya. Wakipita wanazomewa. Sasa kama wewe timu inafanya vibaya, unajua mtu anaofanya vibaya huyu, wewe unaenda kumtetea, kweli unaonekana mwanamume usiokuwa na msimamo.
Nasoro, X Factor ya tajiri umeiona? Jeruti jana imetambulishwa rasmi. X Factor Mkongomani.
Katoka timu gani? Hapo ndo kwenye shida.
Kongo.
Kongo, ukisema Kongo nchi, unasema Jeruti kaanza kuleta vyuma. Katoka timu gani? Hapo ndo kwenye mtihani ndugu yangu Lameki. Lameki, hapo ndo kwenye mtihani. Hujue mimi napenda kuwapa faida sana mashabiki wangu na mashabiki wa Simba. Lameki, kwenye dirisha hili dogo la usajili duniani hakuna mchezaji anaujua utaenda kumkuta ipo huru. Katika dirisha dogo hili la usajili duniani hakuna utaenda kumkuta mchezaji anaojua yupo huru.
Tajiri katoa milioni 400 bwana.
Kaipa timu gani? Lameki, nikupe 10,000 unywe chai.
Kweli?
Wewe nitajie wachezaji waliotambulisha Simba wa kigeni. Nitajie hata mmoja timu iliyotokea.
Hata yule bwe.
Si nitajie timu gani? Shehe wangu, watu wanaenda kuokota okota wachezaji, mnakuja kutuambia analeta wachezaji. Dirisha dogo hili la usajili hakuna mchezaji unaenda kumpata uhuru anaojua. Hakuna.
Kwa hiyo hata Okelo hajui kwa maana yake.
Okelo uhuru milioni 600 baba na 20. Wewe hujaona Engineers kachukua mwewe kaenda Vipers, wanaongea kandarasi inaandikwa.
Depu naye hajui kwa hiyo.
Depu 721 Poland. Shehe wangu, sio unaongea ovyo.
Sasa hajui dirisha dogo hakuna nikinukuu.
Sisi sio, sijakwambia asiojua, nimekwambia dirisha dogo hakuna mchezaji utaenda kumpata asiokuwa na timu, yupo uhuru. Simba nitajie mchezaji gani wao wa kimataifa wamesajili katoka timu fulani ni kuge 10,000. Si swala dogo tu hapa. Mnaambiwa mchezaji alikuwa anamuweka Pacome Zouzoua benchi. Ase kama Mosi. Nataka nikuulize swali dogo sana na nikugeni faida. Yanga wanaenda kumchukua na kuja hapo.
Kweli si kweli kwanza?
Si kweli. Utaniambia mwaka gani? Kwa sababu sina kuja na utanigea na nitakugea 10,000.
Twende.
Anachukuliwa Aziz Ki kuja Yanga Afrika, anachukuliwa kama MVP wa pale. Kweli si kweli?
Kweli.
Msimu unaofuata Yanga wameenda kumchukua Pacome pale, MVP wa Ivory Coast. Kwa hiyo Pacome subiri.
Kabla twende taratibu basi. Kabla ya Pacome MVP msimu uliofuata.
Pacome nani? Azizi. Azizi nani?
Kabla ya Azizi alianza Azizi akaja Kramo kama unamkumbuka.
Kramo akaja Simba. Kutoka Kramo
Sasa kutoka Kramo ndo anakuja Pacome.
Pacome, subiri basi.
Anakuja Pacome, anakuja Awa.
Taratibu. Subiri sasa. Haya, Pacome anachukua MVP. Yeye yuko wapi mchezaji? Anamweka benchi nani Pacome?
Si yuko pale Aseki?
Kwa hiyo anamwekaje benchi? Yaani mtu anawekwa benchi anaenda kuchukua MVP.
Alikuwa anasubiri.
Ah, subiri basi nakuuliza swali. Hadi Pacome alikuwa anawekwa benchi anaenda kuchukua MVP. Yule alimweka benchi Pacome hajachukua MVP. Kweli jamani, mna akili timamu nyinyi? Hujua hakuna mashabiki waliozoea kudanganywa kama wa Simba. Kwa sababu na anaondoka Pacome MVP, Simba wameenda kumchukua wao.
Na leo atamuona mali.
Aua shehe wangu, huyu mchezaji wameenda kumsajili, sio kumuona, hajacheza miezi 4.
Sawa, hilo atupinge, alikuwa majeruhi. Mbona nyinyi mlifanya hivyo kwa Atola kwa Siao?
Atola sio hajachukua majeruhi. Atola akacheza akaumia Yanga. Baada ya Yanga kuumia, Yanga kumruhusu kuondoka. Sawa, kahudumiwa, kapona, karudi kwenye kikosi.
Elewa.
Si ushaona? Kwa hiyo msikae kuwadanganya watu. Shehe wangu, wachezaji wa kigeni waliosajiliwa Simba, kama kuna mtu katokea kwenye timu fulani sema nikugehela. Sema nikugehela.
Wapo bwana.
Shehe wangu, hao wanaokota okota nani?
Simba ametoa hela.
Katoa hela kwa nani? Kwa klabu gani katoa hela?
Na ile chuma moja, hiyo chuma unayosema wewe ya Ivory Coast, simu imepigwa kwa Toure.
Yepi? Mimi kuna kitu nawashauri Simba. Mimi kuna kitu nawashauri Simba.
Ya Toure.
Mimi kuna kitu nawashauri mashabiki wa Simba na wengine wapo hapa.
Hivi unajua huyo mchezaji kama ya Toure ndio aliwaambia Simba.
Wewe mbona unataka mimi niwashauri? Simba ashazoea kugewa maagizo na wachezaji waliostaafu. Hata Eto'o aliwaambia hicho chuma akaja hapa akagarasa. Kwa hiyo usishangae hayo.
Kwa hiyo ya Toure kawadanganya Simba.
Haya tu ataendelea kuwadanganya, hata Eto'o aliwadanganya. Kuna mchezaji alikuja hapa alisema walimpigia simu Eto'o, wakaambia mali, akaja hapa ikawa nini? Ikawa inaliwa. Si ushaelewa? Kwa hiyo usishangae. Mimi nawapa ushauri wana Simba. Sawa, na nawapa pongezi. Simba wamejua kusajili mchezaji. Wameenda kumsajili mchezaji asili ya kwao ya kuvaa cheni kiunoni. Kama asili ya kwao kuvaa cheni kiunoni, basi na mashabiki wawaunge mkono wavae cheni kiunoni, sawa, wamuongezee nguvu mchezaji wao asiwe peke yake kuvaa cheni kiunoni.
Kuna mchezaji anafanyaje?
Ah, Simba nini?
Afu ile sio cheni bwana.
Nini ile?
Ile ni kamba tu. Ukiwa una jezi, ile kamba.
Ah, wewe bwana. Kamba izunguke kiuno kizima.
Ile haijazunguka bwana.
Wewe babu, wewe timu yako, usiumie timu yako.
Ile haijazunguka bwana Nasoro bwana.
Ile timu yako usiumie, yule ana cheni kiunoni.
Sio cheni bwana. Mimi nakutetea.
Na wao wenyewe watu wa Simba wametuambia, Diarra niletee video.
Na Diarra mbona anayo?
Na kuogea laki hapa hapa. Na kuhesabia laki hapa, niletee video Diarra ana cheni kiunoni.
Kweli? Kweli?
Sio mna edit mnatuletea hapa eti mweke ngoma sawa. Niletee nikugee. Niletee Diarra.
Mimi nayo picha.
Niletee sio picha, niletee video. Ile sio ametuonesha Azam. Azam TV ametuonesha, sio edit ile. Ile Azam wameonesha merudio tata.
Lakini ile ni ile kamba.
Ujue bwana, mimi nawashukuru sana Azam kuja kuonesha mpira huu.
Ile kamba.
Yaani bila Azam kuonesha mpira tungekuwa kusikia maneno maneno.
Mimi
Sasa kama ile kamba, mimi nawashauri mashabiki wa Simba. Mimi nawashauri mashabiki wa Simba. Sawa, mimi nawashauri mashabiki wa Simba. Yule kavaa cheni ndio staili ya kwao. Basi na mashabiki wa Simba wafanye siku yao ya kuvaa na wao cheni kiunoni washangilie.
Bana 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 taratibu. Ehe. Na solo nakupa breaking news.
Nipe mwanangu news.
Breaking, uwanja wa KMC Complex umefungiwa. Na hii ni kutokana na kujazana kwa wapangaji, mwisho wa siku kuwa wanajaza matundu ya choo, watu waweze kufanya mambo yao vizuri kabisa. Lakini hawa mabwana matumizi yao mabovu yaliyopelekea sisi tukawafukuza kwenye uwanja wetu, wamewapeleka na kule, uwanja umefungiwa. Uwanja ushafungiwa. Hapa naongelea taarifa imekuja sekunde 15 kutoka mpaka sasa hivi taarifa ipo mtandaoni huko. Wamefungia TFF. Sababu gani nafikiri? Mechi imechezwa lini?
Sijuzi.
KMC mara mwisho kazi nini pale? Wameenda kufahamisha pale uwanja umefungiwa. Hasa mimi maneno yangu yale yale. Kwa kutaka kitonga na kuto kulipia viwanja. Viwanja vingi vitafungiwa, watu watawafukuza sana. Hivi mimi naamini wale wametumia ujanja tu kwenda TFF, jamani fungieni, wameshindwa kulifukuza ile dubwasha kwa sababu kubwa hawaliwezi. Sijui yani KMC amejipima, amejipima, ameona kulifukuza ile dubwasha mimi siwezi.
Maliza basi. Mwambie ni amani upo.
Au sio bwana?
Mwambie ni amani.
Kwa cha kuvanja amezunguka mlango wa uwani
Taenda ligi kuu.
Ni amani. Si watakuja?
kaenda kuambia TFF, kaambia TFF jamani, fungieni uwanja ule tunataka dubwasha pale litoke.
Si tutaenda watakuja.
Mimi bwana breaking news yangu ndio hiyo, uwanja umefungiwa, wakacheza wanakochezaga.
Usiondoke sasa, msikilize. Usiondoke.